Pain of a leader.
Uchungu wa kiongozi.
The pain of a leader.
Uchungu wa kiongozi.
Ezekiel was told to eat the scroll.
Ezekieli aliambiwa ale kile kitabu,
In the mouth it would be sweet, in the belly it would be bitter.
kwamba mdomoni itakuwa tamu, lakini ndani ya tumbo itakuwa chungu.
So the leader has two kinds of lives.
Basi kiongozi ana aina mbili ya maisha.
The bitter part,
Sehemu ya machungu,
that is the painful part.
hiyo ni sehemu ya machungu.
And there is this other one where everything is working well. You put on a face full of joy, put on a face full of happiness. That is the other part.
Na sehemu nyingine ni hii sehemu ambayo unafurahia mambo, unakuwa na uso wa tabasamu. Hiyo ni sehemu ambayo ni ya pili.
For example,
Mfano,
you're a leader and people are getting saved.
wewe ni kiongozi na watu wanaokoka.
That is the good part of it.
Hiyo ni sehemu nzuri kwa sehemu hiyo.
You're a leader
Ukiongozi
and there is financial breakthrough.
na kuna kutwaliwa kwa kifedha.
That is the happy part of it.
Hiyo ni sehemu ambayo pia ya furaha.
You're a leader
Wewe ni kiongozi
and people are quickly buying into your vision.
na watu wanachukulia kwa haraka sana kwa maono ambayo uko nayo.
That is a good place.
Hiyo ni sehemu nzuri.
You're a leader
Wewe ni kiongozi
and the church is getting full.
na kanisa linajaa kwa haraka.
People are coming in.
Watu wanaingia ndani.
That is the good part of a leader.
Hiyo ni sehemu njema ya kiongozi.
And every leader would like to have this part where I say you are happy, you're joyous, everything is working well. Every leader would like to have that.
Na kila kiongozi angelipenda kuwa katika nafasi hiyo ya kwamba mambo yote yanaenda sawa, kunayo furaha, kuna utulivu. Kila kiongozi angelitamani kuwa katika hiyo.
But I want to speak on this other part, the painful part.
Lakini nataka niongelee sehemu nyingine hii ambayo ni sehemu ya machungu.
Because as many young people are zealous of getting into the ministry, they might have understood this other part and not that other part.
Kama tu vile vijana wachanga wanatamani sana kuingia katika huduma, huenda kwamba wametambua sehemu nyingine hii nzuri na ile nyingine bado labda hawajapata.
Pastors giving up on ministry, perhaps they understood the good part.
Wachungaji kujiuzulu katika huduma, labda walielewa ile sehemu nyingine,
But they didn't understand this other part, the painful part of a leader.
lakini pia hawakuelewa sehemu nyingine hii ya kiongozi ambayo ni ya machungu.
One day the disciples came
Siku moja wanafunzi wakaja,
and they were very joyful. They said, "Master, where you sent us, demons obey us." They had seen the works of Christ.
walikuja na furaha nyingi sana kumwambia Bwana, kule ulikotutuma tulienda na mapepo pia alitutii.
And the Lord, the Lord rejoiced with them.
Walikuwa katika furaha na Bwana akafurahi pamoja nao.
But after some time,
Lakini baada ya muda si mrefu,
majority had run away.
wengi wao walikuwa shatoroka.
And Jesus remained with the 12 and had to ask them a question.
Yesu akawa amebaki na 12 na ikawa kwamba akawauliza swali,
Do you also want to go?
nanyi pia mwataka kuniacha?
Why had majority run away?
Mbona basi kiwango kikubwa cha watu kilitoroka?
It was the painful part of a leader.
Sababu ilikuwa ni sehemu ya machungu ya kiongozi.
But look at the day Jesus did a miracle of food.
Ukiangalia ile siku ambayo Yesu alifanya muujiza wa chakula,
That is, if it was our year, we would be singing the year of prosperity, the year of food on the table.
basi hapo kama ungelikuwa mwaka wetu ningesema kwamba mwaka wa vyakula, mwaka wa vitu mezani.
The Bible says they looked for him even in his hiding place. They say, where are you? People are looking for you.
Biblia inasema kwamba walimtafuta hata mahali pa mafichoni pake, kumwambia kwamba uko wapi, ulikuwa wapi, watu wanakutafuta wewe.
But do you remember Peter saying, this man, I even don't know him?
Na unakumbuka Petero akisema, akimwambia huyu mtu kwamba mimi hata sikujui wewe.
People had run away.
Watu walikuwa washatoroka.
Jesus on the cross minus the people who were looking for him.
Yesu msalabani pasipo na wale waliokuwa wanamtafuta wakati ule.
So I'm teaching and preaching on this message, the painful part of a leader.
Ninahubiri nikifundisha sehemu hii ya nafasi ama sehemu ya machungu ya kiongozi.
Now let's go to the book of John.
Twende kwa kitabu cha Yohana. Naomba msomaji mzuri wa Kiswahili.
John chapter 12.
Yohana 12.
Let's start from verse 23, English King James Version.
Tuanzie 23 nakala ya Yakobo.
And Jesus answered them, saying, the hour is come that the Son of Man should be glorified. The hour is come that the Son of Man should be glorified.
Masaa yaja ambayo mwana wa Adamu lazima atukuke.
Imagine you are in the service
Kumbuka uko kwa ibada
and a message is come to you that the hour is come for you to be glorified.
na ujumbe wa kujia wewe ya kwamba masaa yaja ya wewe kutukuzwa.
Imagine you are in a meeting like this and the prophetic word comes to you and says, this is your hour for you to be glorified.
Kumbuka uko kwa mkutano kama huu na ujumbe waja kwako kukuambia kwamba kumbuka haya ni masaa ambayo yamefika kwako ili upate tukuzwa.
Imagine a message comes to a church like this and says, this is the week for the church to be glorified.
Kumbuka ujumbe wa jia kanisa kama hili mahali hapa, na unaambia kwamba haya ni masaa yako ya kutukuka.
I know I would be happy, I would be jumping,
Najua nitafurahi na nitakuwa narukaruka,
because the hour of my being glorified is just come.
maana masaa yangu mimi ya kutukuzwa yashafika.
And now look at something in verse 24.
Na naangalia kitu katika mstari wa 24.
Jesus goes on and says, verily, verily. He does that repeatedly. Verily, verily,
Yesu anasema kitu hapo ya kwamba hakika hakika,
I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abides alone.
kama mbegu haitaanguka udongoni na ife,
It abides alone.
itabaki peke yake, na
But if it dies, it brings forth much fruit.
ifapo itazaa matunda mengi.
He that loves his life shall lose it,
Apendaye maisha yake atayapoteza,
and he that hates his life in this world shall keep it to the end.
na yule achukiaye maisha yake katika maisha haya dunia hii atayaweka hata milele.
Read the Kiswahili then. Though he has already translated, but go ahead, read.
Soma Kiswahili hapa.
Haleluya. Biblia inasema Akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali iyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Now, Jesus spoke these words
Sasa Yesu alisema maneno haya,
because people were now crossing the border coming to look for Jesus.
watu walikuwa wanavuka mipaka sasa wakimjia Yesu.
Of course, the Greeks had just come from Greece.
Angalia hata Wayunani walikuwa wanatoka kule Greece
And they came to look for a man called Jesus.
na wanakuja kumtafuta mtu anayeitwa Yesu.
Imagine if it is a ministry, if it is a church.
Hebu angalia kama ingelikuwa huduma ama kanisa.
That people are coming from Tanzania, Uganda, Zaire to look for a local church somewhere.
Watu wanatoka kule Uganda, Zaire, wanakuja kuangalia kanisa mahali fulani.
They said, we want to see Jesus.
Wakasema tunataka kumuona Yesu.
And Jesus spoke and said,
Na Yesu akazungumza na kusema,
the hour has come for the Son of Man to be glorified.
masaa yamefika ya mwana wa Adamu kutukuzwa.
It is the time of the glory.
Ni wakati wa utukufu.
But now listen.
Na sasa sikiza,
Jesus goes ahead to explain how the glory would be.
Yesu anaendelea mbele kufafanua jinsi utukufu utakavyokuwa.
And he says,
Na anasema
if a corn of wheat
kama mbegu ya ngano
does not fall into the ground,
haiwezi anguka ardhini,
it remains alone.
huwa inabaki peke yake.
But if it gets into the ground and dies,
Na iangukapo udongoni na ife,
it brings forth much fruit.
huzaa mazao mengi.
Now Jesus is explaining about the value of pain.
Kwa hivyo Yesu anafafanua dhamana ya machungu.
The glory does not come without pain coming first.
Utukufu hauji tu, ila lazima machungu yatangulie.
We begin with the pains
Tunaanza na machungu
and then the glory.
na kufuatilia ni utukufu.
Now, a seed of wheat,
Sasa mbegu ya ngano
it first of all falls.
cha kwanza huanguka.
Now, falling here to the ground
Huku kuanguka ardhini
implies
yaashiria
a Christian
Mkristo
that is ready to come from his high position and bend low.
ambaye yuko tayari kuvunjika toka katika nafasi yake juu na kushuka chini.
It is a level of humility
Ni sehemu ama kiwango cha unyenyekevu,
because a corn of wheat is clean.
sababu mbegu ya ngano ni safi.
It is falling into a dirty ground.
Sasa ianguka kwa udongo ambao ni chafu,
It is a state
inajiondoa.
of us putting down the glory, the honor that we think we have.
Ni hali yetu sisi kujiondoa na kujitoa katika utukufu ama ile hali ambayo tukomo ndani.
That honor that you have
Heshima hizo ambazo uko nazo
at the place of work,
Sehemu ya kasi pale
in the society,
kule kwa boma,
you bring it down.
unailaza chini,
It's no more.
haipo tena.
That is a painful part.
Hiyo ni sehemu ya machungu.
Coming down is never easy.
Kushuka chini si jambo rahisi,
But there is no rising up if we cannot humble.
na hakuna kuinuka kwa kweli kama hatutanyenyekea.
There isn't rising up.
Hakuna kuinuka.
We cannot go up there except we first come down here.
Hatuwezi enda kule juu mpaka lazima tutangulie na kushuka chini.
So you take a seed of wheat, put it down,
Basi unachukua mbegu ya ngano unaiweka chini
and it dies.
na inakufa.
There is no death without pain.
Hakuna kifo ambacho hakina machungu.
There is no death without pain.
Hakuna kifo ambacho hakina uchungu.
And every believer
Na kila muumini
that wants to rise up,
ambaye anataka kuinuka
that wants to see the glory of God,
na ambaye anataka kuona utukufu wa Mungu,
first of all, they must accept pain.
cha kwanza lazima akubali machungu.
When the Lord passes a local church like this through some pain,
Wakati Bwana anapitisha kanisa kama hili katika machungu mengi,
people don't understand.
watu huenda wasielewe.
People leave churches.
Watu huondoka makanisani,
People speak badly.
watu wanaongea vibaya,
People go looking for comforts elsewhere.
watu wanaondoka wanatafuta faraja katika sehemu mbalimbali,
They avoid the pain
wanajizuia kwa ule uchungu
which would have made them to rise up.
ambao ungewasaidia wao kuinuka.
Every local church must go through pain before it rises.
Kila kanisa la nyumbani lazima lipitie machungu ndiposa lipate inuka.
And when the time of pain is coming,
Na wakati wa uchungu unapokuja,
most ears would not like to hear that.
mengi ya masikio hayatataka kusikiliza.
The best services for believers
Kuna ibada hizi za waumini,
is that I see doors getting open.
naona milango imefunguka,
I see you in aeroplanes.
ninakuona wewe ndani ya ndege,
I see money flowing in.
ninaona fedha zikimiminika,
I see employment coming your way.
naona kazi mbele yako,
I see your children excel.
naona wanao wakipanuka.
That is the best services for every believer in every church.
Hiyo ni ibada sawa sana kwa kila muumini na kila mpendwa kanisani.
But when the Holy Ghost speaks
Na Roho Mtakatifu anaponena
of pain,
juu ya machungu
it's not very easy.
si rahisi vile,
But every time the Lord speaks about the pains of a church,
lakini wakati Mungu anaponena kuhusu machungu ya kanisa,
beyond the pain, there is the glory.
mbele ya uchungu kuna utukufu.
Now, a seed in the ground,
Sasa mbegu katika udongo,
first of all, loses the value of a seed.
cha kwanza hupoteza udhamana wa mbegu,
But later on,
na baadaye
the Bible says it brings forth much fruit.
huleta mazao mengi.
Believers, leaders that have withstood the time of pain, have persevered,
Waumini ama viongozi ambao wamestahimili wakati wa machungu na kuvumilia,
they will certainly see God's glory.
kwa kweli wataona utukufu wa Mungu.
Leave alone people who come when our pains are over.
Achana na wale watu ambao wanakuja wakati ambapo uchungu wetu umeisha.
We love that because we shall be giving a testimony
Tunapenda hivyo pia, maana ushuhuda nao tutakuwa tunautoa
that there was the time of pain,
ya kwamba kulikuweko na wakati wa machungu,
and beyond the pains, the glory.
lakini mbele yake machungu hayo kuna utukufu.
You have to lose yourself
Lazima upoteze udhamana wako wewe mwenyewe
if you have to be fruitful.
kama kwa kweli utakuwa mtu wa kuzalisha.
If you fall into the ground, you are no more because you are covered with the soil.
Ukianguka katika udongo wewe haupo tena, maana ushafunikwa na udongo.
Your visibility ends
Kuwepo kwako hakuonekani tena kwa muda,
for some time. You can't be seen.
hauwezi onekana.
Sometimes the Lord allows us to go through this,
Wakati mwingine Mungu huruhusu sisi tupitie hayo
and it's like we are no more.
na ni kana kwamba hatupo tena,
But it's just for a while.
lakini ni kwa muda tu,
The rising up will come.
kuinuka kwaja.
That is the time people ask,
Huo ndio wakati ambapo watu huuliza,
walienda wapi?
waliena
Where are they now?
wako wapi sasa?
The Lord allows it
Bwana huruhusu,
because He wants everybody to speak.
maana anataka kila mtu aseme.
He wants the careless people to speak
Anataka watu ambao hawajali waongee maneno kutojali hayo,
because you are covered.
maana tumefunikwa.
But when you are covered
Na hata hivyo ukiwa umefunikwa
with that soil, the Lord is busy working.
na huo udongo, Bwana bado anatenda kazi.
When Jesus was in the grave,
Yesu alipokuwa kaburini,
who would know
nani angelijua
that there would be a church again?
ya kwamba kutakuwa na kanisa tena?
Of course, even the very leaders gave up.
Hata hivyo viongozi wenyewe wenye walikuwa naye walijiuzulu na wakakata tamaa,
They left the ministry.
wakaacha huduma.
Even the message on the pulpit changed. Peter started being a false teacher.
Hata ujumbe wa madhabahuni ulibadilika. Petero akawa amebadilika kuwa mhubiri wa mahubiri mabaya,
A false teacher
mhubiri ama mwalimu mbaya ama muongo.
stands up and preaches his own things.
Anasimama mbele na kufundisha mambo yake mwenyewe.
Maybe you don't understand that. Let's read John
Labda huelewi hiyo, wacha tusome Yohana
chapter 21.
sura ya 21.
After this thing, Jesus showed himself again from verse 1 to the disciples at the Sea of Tiberias. And on this wise showed he himself. They were together Simon Peter and Thomas called Didymus, and Nathanael of Cana in Galilee, and the sons of Zebedee, that is John and James, and the two others of his disciples. Simon Peter said unto them, I go fishing. And they said unto him, We shall also go with you. They went forth and entered into a ship immediately, and that night they caught nothing.
Swahili.
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana wa Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, "Naenda kuvua samaki." Nao wakamwambia, "Sisi nasi tutakwenda nawe." Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
It was a painful time
Ilikuwa ni wakati wa machungu,
because the seed is in the ground.
sababu mbegu iko ndani ya udongo.
And what is Peter saying?
Na Peter anasema nini hapo? Petero, mimi naenda kuvua samaki.
I'm going fishing. He was supposed to have said, I'm going to evangelize.
Angelisema kwamba mimi naenda kufanya uinjilisti,
Because that is how he received the calling.
maana hivyo ndivyo yeye naye alipopokea mwito.
But he said before the congregation,
Lakini anasimama mbele ya umati,
brothers and sisters, sisters maybe one another, brothers,
wapendwa,
according to the things, the way I see things,
kulingana na vile mimi ninaangalia mambo,
I'm not seeing any hope.
sioni kama kuna tumaini.
From today, let nobody blame me if they see me fishing.
Kuanzia leo mtu asinilaumu akiniona mimi nimebeba nyavu naenda kuvua samaki.
Anybody can judge things are hard.
Hakuna mtu angelihukumu mambo, maana mambo ni magumu.
And the rest said, yes, Pastor, you're right.
Na washirika wale wakasema, ndio mchungaji uko sawa kweli, tutaungana nawe
We will join you. Of course, in backsliding.
hata kwa kurudi nyuma.
And they went.
Na wakarudi nyuma.
They were trying to escape the painful part of a leader.
Walikuwa wanajaribu kukwepa sehemu ya machungu ya kiongozi.
Did they catch?
Walikamata chochote?
They didn't.
Walienda bure.
When people go through pain,
Watu wanapoyapitia magumu ama machungu,
even the way they speak,
hata tu vile wanavyoongea,
you cannot really understand. This is the brother that was speaking faith yesterday.
hauwezi elewa kama huyu ni dada ama ndugu ambaye alikuwa anaongea imani jana.
They speak badly.
Wanaongea vibaya.
Somebody that just stood here and said, our church is so good.
Mtu tu ambaye jana alisimama hapa na kusema kanisa letu ni nzuri,
Now he communicates another thing.
sasa anaanza kuwasilisha kitu kingine tofauti.
It's not the same Peter who said, hata wengine wakikutoroka, mimi siwezi.
Si ni yule yule Petero aliyesema kwamba hata wengine wakikutoroka mimi siwezi, nitakuwa tu na wewe Bwana.
I will be with you. But is he being with Jesus?
Sasa hapo yuko na Yesu.
Because if you're not with the vision,
Kama kwa kweli huko na maono,
if you're not with the vision, on the side of the vision,
kwa kweli kama hauko sehemu ya maono,
you're not on the side of the vision carrier anyway.
hauko kwa sehemu ama kwa nafasi ya yule anayebeba maono,
You aren't.
hauko pale.
The painful part of a leader.
Sehemu ya ugumu ama ya machungu ya kiongozi.
If you can't fall to the ground,
Kama hauwezi anguka kwa udongo,
because every leader must have a ground to fall upon.
sababu kila kiongozi lazima awe na ardhi mahali ataanguka,
A place for your burial.
mahali kwa vita vyako,
A place where your prides will be buried.
mahali ambapo kiburi chako kitazikwa,
A place where that ego of wanting to be seen will be buried.
sehemu ambayo kule kujiona kwamba uonekane mbele ya watu kutakufa ndani mwako.
Everyone must have such a place.
Kila mmoja wetu lazima awe na sehemu kama hiyo.
That's why if you understand God
Ndio sababu ukimwelewa Mungu na uko hapa
and you are here, you really understand God.
na kwa kweli unamwelewa Mungu,
This is a place where your prides will be buried.
hapa ndipo mahali ambapo viburi vyenu vitazikwa.
It was so simple, even at the baptism of Jesus.
Ilikuwa tu rahisi hata wakati wa ubatizo wa Yesu.
Ni mwana wa Mungu.
He is the son of God.
But you see, is put inside water, he can't be seen.
Lakini unaona ametumbukizwa ndani ya maji, hawezi onekana.
But as he comes out of water,
Na anapotoka ndani ya maji, utukufu unashuka juu yake.
the glory comes upon him. But when you are put inside water, it is a sign of burial. It is a sign that you are dead. You are now being put in a burial place, in the grave.
Unapowekwa ndani ya maji inamaanisha kwamba sasa ni ishara ya kukufa, ishara ya kuzikwa, sasa umefunikwa katika kaburi.
And as you die and you are buried,
Na unapokufa unazikwa,
you rise up
unafufuka
and the glory comes upon you.
na utukufu unashuka juu yako.
Minister that have never known pain, they can't see the glory.
Wahuduma ambao hawawezi ona uchungu hawawezi kukutana na utukufu.
A singer that has never known the pain cannot see the glory of singing.
Mwimbaji ambaye hajaona uchungu hawezi ona utukufu wa uimbaji.
These are kind of people, if you rebuke them in a hard way,
Hao ndio aina ya watu ambapo kwamba unapomkemea kwa njia kali,
they instantly look for a church to go.
papo na hapo wanatafuta kanisa ya kujiunga.
But that rebuke
Lakini makemeo hayo
was your painful part where you are being buried.
ni sehemu ya machungu yako ambapo kwamba umezikwa, hauko tena,
You are no more. Then you rise up suddenly.
sasa unainuka kwa ghafla.
And you see, God used John to bury Jesus
Lakini angalia kwamba Mungu alimtumia Yohana kumzika Yesu ndani ya maji katika ule ubatizo.
in that baptism. So God will use somebody
Mungu atatumia mtu
to ensure
kuhakikisha
your pride is buried.
kiburi chako kimezikwa,
The things that you think you know are buried
vitu unavyofikiria kwamba unajua vimezikwa,
so that you rise up in glory.
ili kwamba uinuke katika utukufu.
Think of your music leader saying, because you came late, 3 months you're not going to sing. Think of that.
Kumbuka tu yule kiongozi wako uimbaji anakuambia kwamba kwa sababu umekuja kuchelewa kwa muda huu hautaimba tena.
And maybe you have the finest soprano, finest alto.
Ama wewe ndio unayeimba soprano nzuri ama alto nzuri.
And it's like some churches, when they see you, they say, why can't this be part of us?
Na ni kama makanisa mengine anapokuona, ai, huyu si angelikuja awe mshirika wetu.
And your music leader said, 3 months, no singing.
Nakwambia kwamba kwa miezi 3 hakuna kuimba tena.
And you meet a pastor out there and say,
Na unakutana mchungaji mwingine kule nje na anasema,
the way I have seen you, if you can find some 3 weeks, you come and train our musicians.
anakuambia kwamba unaweza patako tu hata kama ni wiki 2 majuma mawili, uje tu ukaweze kufundisha waimbaji wetu.
What will you do?
Wewe utafanya nini?
This other part, 3 months, no singing, you're on the bench.
Miezi 3 katika nafasi hii nyingine haupatikani katika kuimba.
And this other part, if you enter there, the day you enter, you not only sing, you become a leader, a teacher for 2 weeks automatically.
Na hii sehemu nyingine haufanyiki tu mshirika ama kufundisha, lakini wewe sasa ni kiongozi wa wale waimbaji kule. Yaani imekuwa tamu sana.
People who understand,
Watu wanaelewa
they will stay, they will sit on the bench for 3 months.
watakaa tu kwa kiti kwa miezi 3.
That is how people rise up in ministry.
Hivyo ndivyo watu huinuka katika huduma.
You see, John wanted to put Jesus in temptation. He said, hii haiwezekani.
Hii mimi sitakubatiza, iwezekani.
Unaona Yohana anataka kumweka Yesu kwa majaribu.
Anajaribu ya kwamba yeye anajaribu kuepusha Yesu na uchungu, kwa sababu ubatizo ni ishara ya kwamba unakufa, unazikwa, unafufuka. That is the definition of baptism.
Hiyo ndio ufafanuzi wa ubatizo.
Na Yohana anasema hapana. Jesus said, we have to fulfill all righteousness.
Yesu akasema lazima tutimize maagizo yote ama Torati.
What John said, Peter repeated.
Kile Yohana alisema, Petero alirudia pia.
He said, Master, this will not happen to you.
Akasema Bwana, hii haitafanyika kwako.
And Jesus he just said about his pains.
Na Yesu alikuwa amemwambia tu juu ya mambo na machungu yake ama ugumu atakaopitia.
Pulls his pastor behind,
Anachukua mchungaji anamrudisha nyuma.
rebukes the pastor that you shouldn't go through pain.
Anakemea mchungaji, wewe haufai kupitia haya.
You're the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
He told us all angels submit under you.
Sema kwamba malaika wote wako chini yako.
You can even order them to come.
Unaweza hata kuamrisha waje.
Yesterday, the other day, you caned people in the temple.
Juzi tu umetandika watu viboko kwa hekalu.
You're very strong. We can cane them.
Wewe ni mtu wa nguvu, tunaweza kuwagonga.
This will not happen to you.
Hii haitafanyika kwako.
And Peter was meaning,
Na kwa kuwa Petero alikuwa anamaanisha.
because he went and prepared knives.
Sababu alienda kule na akasharpen upanga wake. Akaweka makali.
You know what he did to Malchus?
Unajua kile alifanyia Malchus?
He was meaning it.
Alikuwa anamaanisha.
We try to escape pain,
Tunajaribu kukwepa machungu
not knowing
bila kujua
in pain there is our glory.
katika uchungu kuna utukufu wetu.
Are you ready to fall into the ground?
Uko tayari kuanguka udongoni?
If we cannot allow who we are,
Kama hatuwezi kuruhusu jinsi sisi vile tulivyo.
sometimes we come to church, we are lawyers, engineers, teachers, people with degrees, all this. If you can't allow those things to fall into the ground,
Wakati mwingine tunakuja kanisani tuko na vyeo, sisi ni mawakili, sisi ni walimu, watu wakubwa. Kama hatutaruhusu hivyo vitu vianguke chini, hatuwezi inuka kwa utukufu.
we can't rise up in glory. Because sometimes you're getting into the church, your pastor is not as learned as you.
Sababu wakati mwingine unaenda kanisani ambapo kwamba mchungaji wako yule hajasoma kama vile ulivyosoma wewe.
But God uses him for you to find your ground.
Lakini Mungu anamtumia ili kwamba wewe upate nafasi yako, upate ardhi yako ama udongo wako.
Your ground. And there you are buried.
Na sasa hapo unazikwa.
And there you resurrect in power.
Hapo hapo unainuka kwa nguvu.
But if you're not careful,
Lakini kama hutakuwa mwangalifu,
your achievements out there
mapato yako kule nje
can destroy the time of your glory.
yanaweza haribu wakati wako wa utukufu.
Our resources.
Rasilimali zetu,
If we want to rise up economically strong,
kama tunataka kuinuka juu kiuchumi na nguvu,
we first must allow our small economies to be buried.
lazima turuhusu ekonomi yetu kwanza, ile ndogo ambayo tumeanza nayo izikwe.
Sometimes, the money I think I have, the Lord says, I need to see the burial of all these things.
Mwingine pesa ndogo ambayo niko nayo, Bwana anasema nataka kuona maziko ya hivi vitu.
When the Lord says that,
Na Mungu anaposema hivyo,
there is the glory after that.
kuna utukufu baada tu ya hiyo.
I've seen of people bury millions of shillings into the ground and then
Nimeona milioni ya watu wengi wakizika mamilioni ya pesa katika ardhi,
they rise up
wanainuka
more than what they were.
kuzidi vile walivyokuwa.
Do you know the Zarephath woman? She buried her economy
Unaona mwanamke Msarephathi ambaye alizika mali yake
in the ground called Elijah.
kwa udongo ambao unaitwa Elisha,
Elijah.
Eliya,
And it was like she had lost.
na ilionekana kana kwamba amepoteza,
But look at the glory
lakini angalia utukufu
that she lived in later.
aliyoishi ndani yake baadaye.
A house that lacked no food.
Nyumba ambayo haikukosa chakula hata siku moja.
And the most important thing of that time was food, not money.
Na cha muhimu kwa nyakati kama zile haikuwa ni fedha ila ni chakula,
Because even those who had money, where would they buy food?
sababu hata wale ambao wangelikuwa na pesa wangelipata wapi chakula?
A woman that buried her economy in the ground called Elijah
Mwanamke ambaye alizika vitu zake ama uchumi wake kwa mtu, kwa udongo ambaye ni mtu anaitwa Elisha, Eliya,
rose up powerfully.
aliinuka baadaye na nguvu.
And leaders who are not ready to bury their economies
Na viongozi ambao wako tayari kuzika uchumi wao
in the ground called Christ,
kwa udongo unaoitwa Kristo,
it's not easy for them even to influence
haitakuwa rahisi kwao hata kuathiri
the areas where those churches are.
maeneo ambayo hayo makanisa yako.
If you want to see leaders that are going to break through the wall of poverty,
Ukitaka kuona viongozi ambao watapenya katika kuta za umasikini,
they are on the forefront
wako mbele
in allowing their seeds to die.
kwa kuruhusu mbegu zao zife na kuzikwa.
And leaders must learn to carry the pains.
Viongozi lazima wajifunze kubeba machungu.
It's never right.
Si sawa.
We are building as we are building.
Tunajenga vile tunavyojenga,
The members we lead,
viongozi tunaowaongoza,
members we lead,
washirika tunaowaongoza,
they do it ahead of us.
wanafanya zaidi kutuliko sisi,
They do it ahead of us.
wanafanya mbele yetu.
It's never right.
Haiko sawa.
Even when people are coming to commit themselves what they will do,
Hata kama watu wanakuja kujitoa, kutoa nadhiri kwa kile watakachokifanya,
the first people that should be running in front are those who have the title called a leader.
ni wale watu ambao wako na nafasi ama vyeo vinavyoitwa viongozi.
But in some places, we wait for those members.
Sehemu zingine ngoja wale washirika.
That's not the formula.
Hiyo sio mtindo vile unavyotakikana.
The first people
Watu wa kwanza
to carry the burden, because in the burden there is pain,
kubeba mzigo, maana ndani ya mzigo huo kuna machungu,
are leaders.
ni viongozi.
Leaders who have given
Viongozi ambao wamepeana,
are influential.
wao wanaathiri sana.
It becomes easy even to preach giving because that grace is upon you.
Itakuwa rahisi hasa kuhubiri ama kufundisha juu ya kutoa, maana hiyo neema anayo.
How Do you trust a leader with a home cell
Utamwekaje kiongozi wa kama kanisa ya nyumbani
who has not allowed his or her economy to die?
ambaye hajaruhusu uchumi wake ufe?
They will want to kill the church.
Watataka kuua kanisa.
How do you trust 10 people to a person like that?
Utamwamini mtu huyo aje na watu 10 wawe chini yake?
We must, first of all, die.
Cha kwanza lazima tufe.
And then when we rise up as seeds, we rise up as a crop too.
Tutakapoinuka tutainuka sasa kama mavuno.
Full of fruits.
Tumejaa matunda
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
That's why David, when he wanted to build the temple,
Ndio sababu Daudi alipotaka kujenga hekalu, angalia mbinu alizozitumia.
look at the formula. He came in as a leader.
Alikuja ndani kama kiongozi.
What did David do?
Daudi alifanya nini?
He bought land
Alinunua kiwanja kama mtu
as a person. And then he prepared material because God had stopped him from building. He said, it is Solomon who will do it. But he made sure, as a leader, he prepared the material.
na akaandaa vifaa vya ujenzi, maana Mungu alimwambia kwamba si wewe utakaojenga, lakini Suleimani. Kwa hivyo aliandaa vitu vya ujenzi
And he gathered the elders of Israel,
na akasanya wazee wa eneo hilo,
men with a position of leadership.
wanaume walio katika uongozi, na akawaambia,
And he told them, Solomon, my son, is young.
Suleimani mwanangu yu hapa,
He needs you leaders to hold his hand.
anamwahitaji nyinyi viongozi mshikilie mkono.
And he talked to them what he had done as a person.
Na akawazungumzia kile ambacho yeye alichokifanya kama binafsi.
And I tell you, there was big breakthrough.
Nakwambia kulikuwa na upenyezo mkubwa.
People did it.
Watu waliingia ndani na wakafanya.
Unachungaje ushirika na wewe hata fungu la 10 tu, sehemu ya kwanza ya utoaji, kwanza hiyo ni kama kulipa, wewe hufanyi, na wewe ndio kiongozi wa ushirika. Unasimamiaje music na wewe tithe peke yake? Tithe, tusiende kwanza kule kwingine. Tithe, zaka, bado hujaanza. Unasimamiaje wa mama? Unasimamiaje men in the church
Kanisani wanaume
na bado hujaanza kile kiwango kidogo, fungu la 10?
bado.
So hapo ndipo utakapokuwa you're competing with the vision.
Yaani hapo utakuwa unapigana na maono.
The vision is being driven this side
Maono yanasukuma sehemu hii na wewe unairudisha nyuma upande mwingine huko.
and you're driving it to the other side. Unajaribu kuleta mkatiko. Hapo ndipo utakuta nasimamia watu 10 lakini wote nawalea vibaya. Of course utahubiri wrongly.
You will preach wrongly.
Because like in home cells, I don't go there looking for their preaching. I just expect that they are faithful to preach according to the vision.
Ninaamini tu kwamba ni waaminifu kwa kile wanahubiri kulingana na huduma.
But look at how you preach.
Lakini angalia jinsi unavyohubiri.
Brothers,
Ndugu,
we Told we are building.
Tuliambiwa tunajenga.
I'm so happy we are building.
Nina furaha kwamba tunajenga,
But according to the economy,
lakini kulingana kwa vile hali iko saa hii,
even you people understand,
hata nyinyi pia mnaelewa tu.
things are hard.
Yalo si umire.
Hata wakati huwa naona pastor akisema muamuke na muamuke, huwa naelewa kabisa.
Kwa ndola pasa na bora mumbuke supu buhanga, yani ninawahurumia.
Imagine uko kwa ushirika na unahubiri hivyo. Hata wakati pastor huwa anasema mkuje na mmekaa tu, ati mimi huwa nawaelewa. Imagine it is you the preacher.
Kumbuka wewe ni mhubiri ambao unasema mambo haya.
What do you think?
Unafikiria nini?
If we have 3 home cell leaders like that,
Kama tuko na viongozi wa ushirika watatu kama hao,
each one taking care of 10 people,
kila mmoja anashughulikia watu 10.
and then on Sunday,
Na Jumapili
the Lord wants people who can commit themselves.
Bwana Mungu anataka watu ambao wanaweza kujitoa.
Like in the service Peter had,
Kama ile ibada ambayo Petero alikuwa nayo,
where Barnabas and Ananias were committing themselves.
mahali ambapo Barnaba na Ananias walikuwa wanajitolea.
Whom do you think out of the 30 people will stand up and say, we will do this?
Unafikiriaje kati ya watu 30 hao kama wangelisimama, iwapo wataweza kusimama hapa na kusema tutafanya hiki na kile?
Because even their home cell leader has already said, I always understand you when you don't stand.
Kwa sababu kiongozi wao tayari ashasema kwamba mimi huwa ninaelewa tu wakati ambapo msimami pastor akiwaita.
So you're creating a hindrance.
Unaweka pale kizuizi.
You're trying to make people escape the pain
Unajaribu kufanya watu waepuke machungu
which will have given them the glory.
ambao baadaye ingeliwapa utukufu.
That's what we are doing.
Hiyo ndio unayofanya.
Leaders
Viongozi
are leaders to carry the burden.
ni viongozi kwa kubeba mizigo.
I say that again.
Narudia.
Leaders are leaders to carry the burden.
Viongozi ni viongozi kwa kubeba mzigo.
Kindly.
Tafadhali.
Tunaruhusuje mtu ameokoka wa wiki mbili? Tunataka kufanya vitu vya Mungu. Amesimama. Ameshasema, mimi wapendwa, nitaleta mabati 20. Ameokoka wiki mbili zilizopita. Sisi tuliokaa kwa church tumekuwa hata viongozi, tumenyamaza kama maji mtungini. Unamzaje mtoto? Unambebesha mtungi wa maji wa lita 20. Au umebeba chupa hiyo ndogo hiyo 500 ml. Mtoto wako amebeba mtungi wa maji lita 20. Hata watu watakupiga kwa njia.
Utapigwa na watu.
Revival ikianzia chini huwa inakuwa na persecution, mjue. Revival yote mahali inaanzia chini inakuwa na persecution. That's why kwa mapenzi ya Mungu revival inatakana kuanzia juu. Hiyo haikui na persecution. Washirika wa juzi hapa waanze kupita, watu wamekuwa hapa miaka 5, watu wa miaka 5 wataanza maneno ya sumu.
Mtachoka tu. Tulipokuja tulikuwa na bidii kama yenu. Mkiona tumepoa tuna sababu. Mtuangalie. Na kama hamna siri, kujeni kwetu jioni. Tutawapa siri. Sasa hapo ushasema nini? Shamwambia yule ambaye alikuja jana yule, usitumike wewe. Mimi sikubaliani na ile hali, jukumu la Mungu lipo. Alafu viongozi mnasema sisi tutaangalia baadaye. Sikubaliani na hiyo. Hivyo sivyo inavyotakikana kutendwa. Sisi ndio wa kwanza. Waje kutenda baadaye, wakitenda kwanza tutawapiga vita. Mtu amekuja hapa mwokoka juzi, amejitoa kwa maombi kweli kweli. Nakuja naimba hapa, utukufu wa Mungu unashuka. Sisi tunalala mablanketini. Kesha zikitangazwa, mimi hiyo si habari zangu. Sasa huyo amekuja na upako huanguka, ushukia watu kidogo, ndio huyo. Wanamjaribu tu leo, hebu imba, hata ni kwa ushirika mako ibada ya katikati, nashika hivi kipaza sauti, utukufu unashuka. Anza kusema akaka jamaa kanajifanya. Wanaosema hiyo wewe hiyo umefanya unifiki. Siku nilishika ya kwanza, wewe umeimba tu watu wa ni kama kidogo. Mimi siku nilishika ya kwanza watu walianguka. Wana ulioko kwa video tuonyeshe. So revival ambayo inaanzia huku ilimtia Yesu kwa shida, nisimama mbele. And he reads Isaiah.
Na akasoma Isaia,
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
And he quotes that
Akanukuu hayo maandiko
in Luke chapter 4, verse 18, going downwards.
Luka 4:18 kuteremka.
Immediately, he said, these words are fulfilled to your hearing.
Punde tu aliposema maneno haya ametimiliza leo hii,
Walimchukua wakapanda naye kilima wamrushe chini afe. He passed amidst them.
alipita katikati yao.
Because revival ilikuwa inaanzia huku chini.
Sababu uvuvio, it had started from the down.
So if we don't want revival to start here,
Kama hatutaki uvuvio uanzie chini,
let us be in the ground of pain.
wacha tusimame kwa nafasi ya machungu hayo.
How come
Itakuwaje?
prayer is announced
Maombi yametangazwa,
and leaders are not there?
viongozi hawako.
I've seen in most churches, leaders, and more especially those that are men,
Nimeona kwa makanisa mengi viongozi na haswa sana wale ambao ni wa kiume
they don't.
hawaji,
They don't.
hawaji kabisa.
Men in leadership,
Wanaume kwa huduma
never in keshas,
katika mikutano ya kesha usiku,
never in fastings.
hata pia kwa kufunga hawapo.
But on Sunday,
Lakini Jumapili
they take over the pulpit.
wanachukua, wanateka madhabahu.
They are the leaders of announcements,
Wao ndio viongozi wa matangazo, Viongozi wa ibada
leaders of the service, They're the collectors of funds.
wao ndio wanachukua pesa.
Under which grace?
Chini ya neema gani?
Nakuta viongozi wa kimama wanakufia kwa madhabahu. Wanakuja usiku pamoja na majukumu mazito, wanaanguka, wanalala chini wakililia huduma. Uko na wanaume kama 10 kwa leadership, uko na wamama kama, let me say, approximately 15, 25. Unakuta out of the 10, you have 2 men.
Una wanaume tu wawili kati ya 10.
Out of the 15 women, you have 12 women.
Na ndani ya wanawake 15 una 12 labda wamekuja.
I'm asking a question.
Nauliza swali.
How do things happen in such a style?
Mambo yafanyikaje kwa hali hiyo?
They carry the burden
Wanabeba mzigo
of pain.
wa uchungu.
Leaving food is never easy.
Kuacha kula chakula si rahisi.
Sleeping in a kesha
Kulala kwa kesha
once in a week is not easy.
mara moja kwa juma si rahisi.
That's why some churches are very clever.
Ndio sababu makanisa mengine wana busara.
They do kesha 3 times a year.
Wanafanya
Very clever.
waakili sana, wanafanya kesha mara 3 kwa mwaka.
Escaping pain, very clever.
Wanahepa machungu, yaani hiyo ni busara kweli.
Kufungua church usiku kufanya nini? With a special arrangement,
Na mipangilio ambayo iko sawa.
a lot of tea,
Chai mingi sana na mandazi na mikate na mandazi mingi tu pia.
several slices of bread, 3 times.
Mara 3 kwa mwaka.
And they pray for some 20 minutes. The rest of the time is they sing.
Dakika 20 maombi. Zenye zinabaki ni ushuhuda na nyimbo na kuruka.
And even some of the songs are not right.
Nyimbo zingine haziko sawa.
Vumilia, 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 utashinda. And that is the singing the whole night. Sasa,
Na hiyo ndio wanaimba usiku yote.
people die until they fall. Vumilia. Now, where did you praise God in such like a song?
Utasifuje Mungu kwa wimbo kama huo?
Vumilia, utashinda.
Vumilia ulahira.
Now, where are you vumiliaring? Na tea imejaa.
Wewe umevumiliaje na chai imejaa kwa tumbo?
The pain of a leader.
Uchungu wa kiongozi.
A leader
Kiongozi
has learned
amejifunza
to accept this painful moment.
kukubali hayo majira ya machungu.
If the church remains at the same level for so long,
Iwapo kanisa litabaki kwa kiwango kile kile tu kwa muda mrefu,
people refuse to die.
watu wanakataa kukufa.
You can judge a stagnant church
Unaweza pima kanisa ambalo limekwama mahali pamoja
basing on what I'm preaching.
kulingana na mahubiri
That we were 30 last year, we are still 30.
ya kwamba mwaka jana tulikuwa 30 na bado tuko 30.
Who is dying in that church?
Ni nani?
People refused.
Kataa.
30 last year, 30 this year.
30 mwaka jana, 30 mwaka huu.
And when we refuse to die, we quote
Tunapokataa kufa basi tunaendelea kukaa vile.
the Bible. Rejoice, all little flock. It is the Father's will to give you the kingdom.
Tunakuwa na maandiko ambayo tunasema furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice, little flock.
Furahini enyi kundi dogo,
It's the Father's will to give you the kingdom.
maana ni mapenzi ya Baba kuwapeni ufalme.
Being 30 every year is not bad.
Kuwa 30 kila mwaka si mbaya.
The kingdom is ours.
Ufalme ni wetu. Najitia moyo na ujumbe kama huo.
The leaders who are dying,
Lakini viongozi wanaokufa wanaamuka,
they wake up. They come for morning devotion.
wanakuja maombi asubuhi,
They plan among themselves on the outreach.
wanajipanga wenyewe katika mikutano ya kule nje.
And the church cannot be the same level.
Kanisa haliwezi kuwa katika ile hali tu moja,
Because as you know,
sababu ile tunavyojua kanisa
a church must pray,
lazima liombe,
must evangelize the word,
lazima liende nje ya kuhubiri,
must disciple,
lazima lifundishe wanafunzi,
and must give.
na lazima pia litoe.
If we stand on those principles,
Tunaposimama katika hizo kanuni nne, sisi ni kanisa,
we are the church. We must evangelize.
lazima tuende nje kufanya uinjilisti, lazima tuombe, lazima tufundishe, lazima tutoe.
We must pray. We must disciple. We must give. And those four things are not done,
Mambo manne hayo kama hayatafanywa,
we have stopped being the church.
tumekoma kuwa kanisa tena.
So as a leader, do I pray?
So kama kiongozi niombe,
Do I pray?
ni lazima niombe.
Je, mimi huomba?
Mimi huomba.
Do I evangelize?
Je, huwa nafanya uinjilisti?
Do I disciple anybody?
Je, mimi hufanya mtu yeyote kuwa mwanafunzi?
And do I give?
Je, huwa mimi natoa?
The pain of a leader.
Uchungu wa kiongozi.
A leader has understood
Kiongozi ameelewa,
that though I'm a family person,
japokuwa mimi ni mtu wa jamii,
my responsibility as a leader
majukumu ama jukumu langu kama kiongozi
calls for me dividing that time
yanitaka mimi nigawanye muda wangu huo,
so that I have time for God,
ili kwamba niwe na muda kwa Mungu
just like I have time for my family.
kama vile tu niko na muda na jamii yangu.
So a leader talks to his family
Kiongozi huongea na jamii yake
for the family to understand.
na jamii ili kupata kuelewa.
I'm your dad.
Mimi ni baba yenu,
But sometimes I'm found out there
wakati mwingine ninapatikana kule nje
for 3-4 days,
siku 2, 3, 4,
not for any bad reason.
si kwa lolote baya, huwa nimeenda kuomba.
I'm praying. I'm carrying the pain of a leader.
Ninabeba mzigo wa kiongozi.
For everybody that has been called must talk to his family
Kwa kila mtu ambaye ameitwa lazima aongee na jamii yake,
so that they understand.
ili kwamba ipate kuelewa.
My husband, I'm a women leader.
Bwana, mimi ni kiongozi wa mama,
Kindly, if you can be giving me one day in a week
tafadhali kama unaweza, inawezekana unipe siku moja kwa juma
to fast for the women that I lead.
kuombea wale wamama ambao ninaongoza.
You talk to the family.
Unaongea na jamii,
My children,
watoto.
I would like to be there every day as your mother.
Ningependa niwe pale kila siku kama meno,
But I'm a music leader.
lakini mimi kiongozi wa uimbaji.
So I may be taking one day
Lakini hata hivyo nitakuwa nachukua siku moja
spending my time in the church
niwe na muda wangu kanisani
to raise up a strong team of musicians under me.
ili nipate inua kikundi cha nguvu cha waimbaji.
And who would like to be away from his or her family?
Na ni nani angelipenda kuwa mbali na jamii yake?
So every time I'm being away from them, that is the pain of a leader.
Kila wakati ninapokuwa mbali nao, huo ni uchungu wa kiongozi.
Every father would like to have his family around them.
Kila baba angelitaka jamii yake iwe karibu naye,
And so every mother.
na hata kila mama.
Morris Cerullo says,
Morris Cerullo akasema,
I would see my children cry,
ningeliona wanangu wakilia,
saying, "Dad, don't go, Dad, don't go."
baba usiende, baba usiende.
Because he was in planes from nation to another, nation to another.
Maana ilikuwa kwa ndege toka taifa hadi lingine, toka taifa hadi lingine.
He's flown to this nation, flown to the other nation.
Anapaa kuelekea taifa hili, anapaa kuelekea taifa lingine.
Because that is the burden of a leader.
Sababu huo ndio mzigo wa kiongozi.
He was called to do that.
Aliitwa kufanya hivyo.
And therefore it was important for such a leader to talk to the family.
Kwa hivyo ilikuwa ya muhimu sana kiongozi kama huyo azungumze na jamii yake
My calling has a lot of pain.
kwamba mwito wangu una machungu mengi.
While other dads have their families every day around them,
Wakati ambapo baba wengine wako na jamii yao karibu nao,
I'm on the move.
mimi niko katika tembea.
That is the Morris Cerullo who died the other day.
Huyo ni Morris Cerullo aliyekufa siku ya juzi iliyopita.
Talk of the Oral Roberts,
Ongea juu ya Oral Roberts, T.L.
the T.L. Osborn, the pain of a leader.
Osborn, uchungu wa kiongozi.
So if you're married, you speak to your husband, you speak to your wife.
Kama umeoa, ongea na mkeo. Kama umeoleka, ongea na mmeo.
To understand that when you are away,
Ielewe kwamba wakati ambapo haupo
it is just because of the burden.
ni kwa sababu tu ya mzigo.
You have to be here sometimes.
Wakati mwingine unahitajika kuwa hapa.
The pain of a leader.
Uchungu wa kiongozi.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
I pray in Jesus' name
Naomba kwa jina la Yesu
that we be able to understand that
ya kwamba tupate elewa hayo,
the pain of a leader.
uchungu wa kiongozi.
It's lunchtime.
Ni wakati wa mankuli,
I think you said one, and it's one.
nafikiri ni saa 7.
Did you? Did you say one?
Ulisema saa 7.
If it's not one, I will extend.
Kama si saa 7 basi nitazidisha.
Let me get the instruction right.
Wacha tupate taratibu sawa.
Now,
Sasa
if you want to be just you,
kama unataka kuwa tu wewe,
refuse pain.
kataa uchungu.
But if you want to multiply,
Lakini kama unataka kuongezeka,
accept pain.
kubali uchungu.
God told Adam,
Mungu aliambia Adamu,
be fruitful and multiply.
ongezeka na uzalishe.
If we have to be fruitful and multiply,
Kama iwapo tunataka tuzae matunda na tuongezeke, tufe kwanza.
we die.
We lose ourselves
Tujipoteze sisi wenyewe,
and then we shall get ourselves.
basi hapo tutajipata tena.
Jesus said,
Yesu alisema
if a man loves his life,
mtu kama amependa maisha yake
he will lose it.
atapoteza,
But they that hate their lives,
na wale wamechukia maisha yao
they will never lose it.
hawataipoteza hata kidogo,
They will never lose that life.
hawatapoteza maisha hayo.
Accept the pain.
Kubali uchungu.
And that's why as a leader,
Na ndio sababu kama kiongozi
you must have a big heart.
lazima uwe na moyo mkuu.
Every leader
Kila kiongozi
goes through opposition.
ambaye amepitia pingamizi,
Vimaneno vinazungumzwa, kwa hivyo lazima uwe na moyo mkubwa. Usipokuwa na moyo mkubwa, maneno peke yake itakutoa kwa huduma. Vimaneno zungumzwa, ubunifu wa watu wale wanadhania, kwa hivyo wanazungumza. Na kwa hivyo usipokuwa na moyo mkubwa, na unajua hiyo ni sehemu yako ya uchungu kuzungumzwa, focus yako itakuwa kwa hao watu na utoke kwa udongo ule ambao ungezikwa uje kuzalisha. So kiongozi yote lazima awe na moyo mkubwa. Unaongoza wamama bila moyo mkubwa, utaenda kwa pastor's office mara nyingi ukisema mimi na haya, sababu saa zingine utakuwa unawaongelesha hivi na wanachunana, hawakusengenya ati nje, wanakusengenyea hapo hapo. Wanakusengenya hata vile havisengenyeki. Wanasengenya kiatu chako. Na wewe una factory ya kutengeneza. Wanasengenya nguo yako, wanasengenya nywele, na unajua hata Mungu ndiye alikupa. Wanasengenya pua, sikio, mdomo, wanasengenya kila kitu. Wakimalizana wanasengenya mumeo, watoto hata hawana hatia. Usipokuwa na moyo mkubwa, utaingia kwa afisi ya pasta mara nyingi na kusema chagua mwingine. Saa zingine unaongea vitu vya maana na tena si vyako, umetumwa. Kama Musa anapoambiwa na Mungu, ambia Haruni na Haruni aseme. So hivyo unaenda kusema ni pastor amekuambia. Umeanza kuzungumza, wanakuangalia hivi, wauliza mmeelewa? Wako hivi, tutaenda hivi, tufanye tusifanye hivi. Bwana asifiwe. Walisahau kama inafaa isemwe amen, walikuangalia hivi. Alafu kama una moyo mkubwa, ukitoka kwa mkutano hasira zimekushika, hata unagonga viti. Nenda kwa pastor, kuanzia leo pastor, mimi hapana, wamama wote ni wagumu. Hiyo ni the painful part of leadership.
Hiyo ni sehemu ya uchungu ya kiongozi.
Na wajua, mimi katika miaka nimekuwa kwa huduma, Mtu yeyote, leader yote ambaye anauza maono kikamilifu ya leader wake, kupigwa sana. Kupigwa sana. Wewe unaenda tu kuuza maono exactly vile umeambiwa na leader. Huyo mtu hupigwa sana. Ataambiwa huyo ataambiwa mtu wa pastor ameweka pastor kwa mfuko, anapendelewa. Ameuza tu maono vile inatakana. Akwamba wapendwa, huu ni mwaka tutatekeleza hili lile, tufanya hivi na tufanye hivi. Huyo mtu hupitia. Lakini mtu wa aina hii, wapendwa, pastor ameongea amesema, lakini wapendwa, mimi nilikuwa naona hivi, naona huko tusiende hapo, napigwa shangwe na vigelegele vinatoka. Hata ibada ikiisha, wanaozingira mtu kama huyo ni wengi. Sema wewe, bwana wewe ni mtu mzuri. Lakini influence lazima iwe positive. Leadership.
Uadhiri lazima uwe sawa.
Mtu alidefine leadership kama influence, na mimi nikakataa kidogo. Mwambia, if it is only influence, it fails to be leadership.
Kama ni uadhiri tu unakosa kuwa uongozi.
It has to be positive influence.
Lakini lazima iwe uadhiri ulio sawa.
Because even Satan is influential.
Kwa sababu shetani pia yeye huadhiri, huvutia.
But is he influencing positively?
Anavutia kwa usawa ama kwa ubaya?
If you're a music leader,
Kama wewe ni kiongozi wa muziki,
have a big heart.
kuwa na moyo mkubwa.
Otherwise, you cannot do that thing for 2 years.
Bure hiyo kazi huenda usifanye miaka 2.
But I've also understood,
Lakini pia nimeelewa,
when the Lord is giving you a place,
Mungu iwapo amekupa nafasi,
He gives you security.
hukupa pia ulinzi.
He gives you privileges.
Anakupa pia majukumu, nafasi.
Nishaona watu wanakataa tu masuala ya kufanya vitu vya Mungu, uongozi, alafu vitu vinawaendea vibaya hata kwa ndoa. Mlikuwa tu mnaishi kwa amani, lakini kwa sababu umegomea Mungu kwa kile ulikuwa unafanya, mnaanza kukosania kwa meza kwa vitu ambavyo hamkuwahi kukosana. Kumbe Mungu alikuwa amepeana special favor ndani ya sebule yako kwa sababu uko kwa huduma. Wakati unatumika unaona uishiwi, umegomea Mungu. Nasema sasa unajitoa kwa kazi zako full time na kazi zinaanza kwenda vibaya. Sababu uliacha pasta kwenye mataa. Yale mafuta uliyopokea, uongozi wa mama, uongozi wao wanamuziki, uongozi wa baba, wewe instantly umeacha. Wakati Musa anasema tuma mtu mwingine, hakuelewa. Mungu alikuwa amechukua muda mrefu sana kumwandaa Musa bila Musa kujua. Sasa nisema atume mtu mwingine. Mungu aanzie wapi? Aanze mtoto atupe kwenye mto. Mtoto gani azaliwe atupe kwenye mto tena saa hiyo? Aende kwa Farao, aone maisha kuishi kwa watu vile kunakaa, kuishi kule kwa watu ambao ni wa mataifa vile kunakaa, maisha ya kifalme vile yanakaa.
Atoe mtoto wapi tena aende Midiani akae miaka 40 aone vile kuishi kwa Ethro kunakaa. Tuma mtu mwingine. Basi wewe tokea na mtoto ambaye pia ametupwa kwa mto, akaishi kwa Farao, akaishi Midiani. Toa saa hii, halafu nitume. Nawe Muibrania. So God has spent a lot of time on you.
Mungu amechukua muda mwingi kwako akikuandaa.
Na wewe unasimama hapa, pastor wa mama ni wengi.
Mchagueko mmoja
Wa mama ni wengi aje? Surely.
kweli.
Have a big heart.
Kuwa na moyo mkubwa.
A big heart.
Moyo mkubwa.
Hakuna mojawapo ya vitu vibaya sana ni watu kukugomea unapojaribu kufanya vitu unajua ni vya maana, lakini unagomewa. Uje kwa mkutano ongelesha watu na wamenyamaza, kesho kutwa wamenyamaza. Pastor, mahali nimefika siendelee. Have a big heart.
Kuwa na moyo mkubwa.
Ezekiel aliambiwa watu ni wagumu, lakini nimefanya uso wako kama chuma. Wanakukazia na unawakazia. Ongea. Sema kile nilitumwa ni kuwasilisha maono ya Mungu kwenu. Nishafanya mimi. Uza tu vile yapo. Usiongeze. Miujiza itatendeka. That's how God anoints people.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotumia watu.
Aaron alikuwa amepakwa wapi? Ni ile kuongea vile Mungu Musa amesema. Na viroboto vinakuja. Naili inapatikana ina damu. Ni kuongea tu. Farao kama uachilii saa hii saa hii utakipata. Just speaking
Kuongea tu
what your leader has told you to speak
kile kiongozi wako amekuambia kusema,
brings miracles in your life.
kuleta miujiza katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. We don't need many things to make the church grow.
Hatuhitaji vitu vingi kufanya kanisa kukua.
We simply get it from the leader.
Kwa urahisi tu tunachukua kutoka kwa kiongozi,
We speak it as leaders under a leader,
tunaongea kama kiongozi chini ya kiongozi,
and things happen.
na vitu hufanyika.
Everybody lives a happy life.
Kila mtu anaishi maisha ya furaha.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus told them, mkienda cast out devils. They simply went na hivyo ndivyo walifanya.
Yesu aliwaambia mkienda kemeeni mapepo. And that is what they did.
Sijui kama mmoja alisema tuliambiwa tukifika kwenu, ule alituambia alisema tuwafukuze, we cast you out. And these things left.
Na hivi vitu vikaondoka.
Nafikiria Peter walikuwa wamefunga pia siku 40. They simply obeyed the word of a leader.
Waliheshimu tu neno la kiongozi
And they came.
na wakatokelezea.
Siku moja walijaribu kukemea na wajaambiwa. Na wakakemea wote, na alikuwa tu mtu mmoja. Walifanya vitu vitendeke. Ndio naona mtu ameenda mission, hata tu leader wake hakusema. Walikemea, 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 vikashindikana. Hata wale walileta ako wapi pastor? Ako wapi Yesu? Nyinyi mna waste time.
Mnapoteza muda.
Haya masaa yote na nyinyi 12. Yesu alipotokea, pepo alianguka. Alitoka. Sasa baadaye, Bwana Yesu, mbona na sisi hatukufanya? Mbia sasa kwa pepo wa aina hiyo mngetangulia na kufunga na kuomba. Kumbuka walikuwa washaikemea, lakini walienda na grace ya leader. Hapo wameenda na experience bila grace. Si tulitumia hii mbinu kwa yale ambayo tuliporudi Yesu alifurahia katika roho. Na tuko 12 na ni mmoja.
Na ile hasira ya Peter. They were defeated.
Walishindwa.
So they had to receive grace.
Ilikuwa wapokee neema.
That's why mission, hata kama ulishawahi kuhubiri mahali watu wakasema ni wewe, ni wewe. Please just get into the pastor's sitting place na muulize, nimealikwa.
Tafadhali nenda tu kwa mchungaji wako ulize ruhusa, nimealikwa.
Can I have words of grace, if you don't mind, upon my life as I go?
Naomba nipate maneno ya neema kwako ninapoenda.
Wewe uko na vitu vyako tu, as many as are led by the Holy Spirit, the children of God. Nilisikiza Roho wa Mungu clearly kwa hiyo mission. Mambo ya watu hakuna, amelaaniwa ategemeaye mwanadamu, umeenda. No, things don't work.
Haifanyi kazi hiyo.
Ministry haifanyi hivyo hivyo tu. Ministry hujui. Unajua macho ndio hajafunguka wakati mwingine, lakini ungefunguliwa macho ujue arsenals zile kila mtu anabeba, ungeelewa kuna wale wako na arsenals kubwa.
Kuna wale wamebeba vitu vikubwa.
Wakati Russia imekuwa inapiga piga Ukraine na kuhangaisha Europe, Russia iko na the finest squad. Kwanza inatangulia inatuma hawa wa chini chini, alafu baadaye wakiona bado mnawasumbua wanatuma the finest squad. So si kila mtu anaenda kufanya wanajeshi huo ati wanatoshana. So kuna wale, a man of God may be having 50 angels around him.
Mtu wa Mungu anaweza kuwa na malaika 50 kando naye.
One day I understood how many angels were taking care of my ministry issues. I can't say here. A man of God may be having 50 angels.
Mtu wa Mungu anaweza kuwa na malaika 50.
Na wale wameambiwa kulinda tu jamii, na wale wameambiwa kulinda A, B, C, D. Na wewe bwana uko na wawili. Wawili. Hawa wapasta, kuna wale ambao wako pale tu kwa washirika wanyenyekevu wanaotaka waende na kibali chako, wanaachiliwa out of the 50, wanaachiliwa wengine 3 waende na that member plus wake wawili. Na kwa hao watatu kuna yule ambaye ukisema tu demon toka, ameenda. Kwa wako wawili wale kuna yule wa kuchunga tabia yako mbaya. So umesahau ya kwamba ukiuliza ruhusa upewe hao watatu, ministry will be simple.
Huduma itakuwa rahisi.
Unaenda bila hao.
Utapita.
Ministry,
Huduma
it's important to understand it
ni vizuri kuielewa kama kiongozi.
as a leader. Unajua, once you're a leader, it's like you're close to a man of God.
Mradi tu ni kiongozi, hivyo ni kwamba uko karibu sana na mtumishi wa Mungu.
And many times when we are like close,
Na wakati mwingine iwapo tuko kama karibu sana vile,
something speaks to us
kuna kitu kinatusemea ndani yetu
that we are very equal.
ya kwamba tunafanana, tuko sawa.
Even Lucifer behaved that way.
Hata Lusiferi pia alifanya hivyo tu.
He was very close to God.
Alikuwa karibu na Mungu.
But ile kuzoea akaona, ameitwa Mungu for all this time. See, I can also be called God. See,
Mimi pia naweza itwa Mungu.
talk to the angels.
Akaongea na malaika zake wengine.
Angel, this is too much.
Malaika, hii ni zaidi.
It can't be one person.
Haiwezi kuwa mtu mmoja tu kila mwaka.
Leo naamua kuingia pia kwa kinyang'anyiro. Akaingia kwa kinyang'anyiro. Malaika Thuruji wakaimba wimbo wake, ndio, ndio, Lucifer, Lucifer, Lucifer means one who brings light.
Yule anayeleta nuru.
So akasema ndio, ndio, ndio. A third of the angels. Akasema sawa.
Robo wakasema sawa.
Hao wengine wakaangalia kiundani, akasema hapa tuoni tunateseka, huyo jamaa anatudanganya. So kile pia Mungu alikuwa amemficha. Mungu alikuwa ameficha Lucifer kitu kimoja. Lucifer haku understand God is all knowing, all powerful, all present.
Yeye ni Mungu anayejua, mwenye nguvu zote na ambaye yuko kila mahali.
Hiyo Lucifer hakujua. Sometimes you think you know your leader, lakini kuna kitu kimoja hata angalau wewe hujui.
Unafikiria unajua kiongozi wake kwako, na kumbe kuna kitu ambacho haelewi.
There could be one thing
Kunawezekana kuna kitu kimoja
that is reserved
ambacho kimewekwa akiba
for the last minute passing on of the anointing.
kwa dakika ya mwisho ya kupeana upako, dakika tu ya mwisho.
Last minute. So Lucifer lost it.
Lucifer alipoteza, kwa sababu Yesu
That's why Jesus never
hakuwahi
called Satan at Lucifer. He would be contradicting it.
kumuita shetani Lucifer,
Because Lucifer means light.
sababu Lucifer anamaanisha nuru.
Jesus could not contradict himself.
Yesu hakujichanganya mwenyewe.
Aliita huyo Lucifer pepo, liar, crafty, demon. Nowhere.
Hakuna mahali
Lucifer, because the light was not there.
atamuita Lucifer, sababu nuru hiyo haikuwemo.
Now, ministry,
Kwa hivyo huduma
it's very important to understand it
ni vyema sana kupata kuielewa kwa ajili ya usalama wetu, kwa jina la Yesu.
for our safety. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Humble people go there, God uses them.
Watu wanyenyekevu huenda pale, Mungu anawatumia
And then they remember to say,
na wanakumbuka kusema
pendwa, mkiona nimetumiwa na Mungu hivi,
wakheirwa namulola nahana khola makhuwa makhongo mukari mwange.
it is the grace under the man of God I serve.
Ni neema ambayo iko juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia.
Because after God has used you, people will get you into temptations.
Sababu pia baada ya Mungu kutumia mtaingia pia katika majaribu.
There will be those who will say, you are the man who is supposed to take over.
Na wale watasema wewe ni mtu ambaye unafaa kuchukua sasa pale nafasi yake.
If you're not careful,
Kama hauko mwangalifu,
you fall like them.
wewe unaanguka kama wao.
They say, man, children of God, mkiona Mungu amenitumia.
Sema watoto wa Mungu, mkiona Mungu vile anamtumia
It is the grace upon a man of God, a woman of God, a servant.
ni neema juu ya mtu wa Mungu huyu ambaye anatumika chini yake.
Such people are used even the more.
Hao watu wanatumika hata zaidi.
It is said T.L. Osborn would raise the dead, do what, comes back to the church, sits under a pastor.
Inasemekana kwamba Yesu Bwana angefufua wafu na kufanya mambo mengine na anarudi kukaa kanisani.
It didn't stop him from being a miracle worker.
Haungelimzuia yeye kuwa mtu ambaye Mungu anamtumia kwa miujiza.
He did great things.
Alifanya mambo makubwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.